Sasa ni ule muda mwafaka umefika wa kwenda sasa kula kile chakula tulichokiandaa siku hii ya leo, na mgeni wetu ni kama hapa mnavyomuona MC GARA B.
Got it what?
GARA B. Karibu sana, karibu sana, twende jikoni.
Asante sana.
Na hapa sisi huwa tunakula, yaani tunaongea huku tunakula baada ya kupika, kwa sababu unajua hauwezi ukaishia jikoni tu, lazima kitengwe mezani.
Okay. Baada ya kupika. Sawa sawa.
Mimi naitwa Zinat ama Chef Z na ndo host wa hapa leo, na tutabadilishana mawazo mawili matatu pia, watazamaji wa Twende Jikoni waweze kufahamu GARA B ni nani, GARA B kwa nini ni MC na mengi zaidi.
Okay.
Kwa kiufupi tu, karibu kwanza chakula.
Asante. Nilikuwa naona intro yako inakuwa ni ndefu.
Leo ni
Alafu mzigo unavutia kwa kuangalia tu.
nakuchelewesha. Nimekuandalia samaki wa kupaka pamoja na wali wa njano ama yellow rice. Sema wali huu tumeweka korosho pamoja na viungo vichache tu, yani so spicy sana.
Okay.
Yeah, karibu sana.
Tena naona korosho hapo.
Na hapa tuna juice ya tikiti pamoja na apple.
Kuna juice. Okay.
Yeah, kwa tunaweza nika
Naomba nisali, naomba nisali.
tunaomba tusali.
Jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Mungu Baba, asante kwa nafasi hii, asante kwa chakula hiki, asante kwa riziki hii ambayo umeleta mbele yetu. Tunaomba utubariki tupate nguvu ya kutumikia vyema. Amina.
Amen. Karibu sana.
Asante sana.
Hilo chakula gani unachopenda? Yaani hapa ningekupikia leo.
Hii wali na korosho hii ndo kwanza naiona leo. Wali na korosho?
Kwa chakula gani pendwa chako?
Mimi napenda wali njegere. Marage.
Ambao umechanganywa au njegere pembeni?
Pembeni.
Pembeni.
Ila wali we nazi.
Nazi. Okay. Unaweza kutoa jikoni?
Hawezi kupika? Mimi napikiwa. Kupika mwenyewe sitoboi.
Kupika? Kutoboe?
Mimi
Kwa hamna chakula chochote unachojua kupika?
najua kuchemsha chai.
Obviously, hiyo lazima mtu yote ajue. Na chakula gani ambacho hupendi?
Unajua?
Unajua kuna ile sio kwamba hupendi lakini tu haki it's not your favorite.
It's not my favorite. Growing up nilikuwa sipendi sana dagaa. Nilikuwa sipendi. Yaani siku ukipika dagaa nyumbani nasema dagaa. Lakini nowadays it's one of my favorite. Labda kutokana na mapishi ambayo nakutana nao pia. Shout out to my wife. Fanya kazi nzuri.
Kabisa.
Na kwa sasa nilikuwa sipendagi bamia. Lakini siku hizi nakuta ni mpenzi sana bamia. Labda kuna viungo bamia yapo kidogo. Chakula ambacho sikipendi mpaka sasa hivi tokea utotoni ni mlenda.
Mlenda.
Mlenda, ugali mlenda, stoboi. Stoboi kwenye ugali wa muhogo.
Ugali wa muhogo.
Yes, ugali wa muhogo, stoboi.
Tena pale ya kuwekea ugali wa muhogo na mlenda. Ndo kabisa kakuacha.
Hapo ndo kabisa kaniacha kabisa. Kwa ugali wa muhogo stoboi. Kitu kingine dona nakula kwa shida. Ile mimi napenda sana wali.
Kwa pale ningekuwekea leo wali njegere, nazi, maharage. Na unazungumzaje kiporo? Kiporo cha wali maharage.
Na chai ya rangi.
Na chai ya rangi.
Ah, hiyo hatari.
Hatari kabisa.
I think that's is everyone's favorite. Sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi kupenda hii aina ya chakula. Tena kile ambacho kilikuwa akijapashwa.
Atakuwa na miss out sana. Cha baridi baridi hivi.
Yes, cha baridi baridi na sio baridi wa friji.
Afu chai ya moto, yeah.
Yaani baridi yenyewe tu kilikaa tu. Afu rangi zito lile.
Na parachichi je? Ukichanganya na parachichi.
Sasa parachichi unanikumbusha wakati niko high school. Wale walikuwa wanagombana.
Kwa ajili ya parachichi.
Kali sana.
Sasa watazamaji wa Twende Jikoni na hata mimi tunataka kufahamu kidogo kuhusu MC GARA B. GARA B ni nani? Ni mtu wa wapi? Yaani wazungu wanasema kidogo sana, briefly.
Chakula ni kitamu. Kiasi kwamba naona nikiongea kama napoteza muda.
Asante sana. Aha.
Well, GARA B ni kijana wa Tanzania ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Yes, lakini nimezaliwa Arusha. Nimezaliwa Arusha na makuzi yangu kwa asilimia kubwa ni hapa jijini Dar es Salaam. Kwa sababu kuzaliwa mwaka 86 na mwaka 90 tu familia ikahamia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo muda wote nimekuwa niko Dar es Salaam. Naenda kijijini kama kwenda kusalimia kwa sababu marehemu mzee wangu tulimzika kule Bukoba.
Okay.
You see. Sasa kwa hapo ndo nyumbani mamangu pia anatokea huko huko. Kwa hiyo kuna zile vitu za kusafiri kwenda mkoani kule.
But at the end of the day,
Mm.
mimi ni baba
Mm. Baba watoto wangapi?
watoto tano.
Wow.
Yes, baba watoto tano, nina mke mmoja. Sawa, watoto watano, mmoja wa kike ambaye ndo wa mwisho.
Mm.
Yeah, ni mshereheshaji, ni mwigizaji, ni TV host, lakini pia ni mjasiriamali.
Mm. Yeah. Congratulations. Una hold vitu vingi sana.
Hello. Mambo ni mengi sana.
Ni hatari.
Sana sana.
Na apart from kuwa MC, ulikuwa na ndoto gani? Yani ile utoto wa kuwa mkubwa. Kuna ile ndoto lazima mtu alikuwa nayo.
I want to become a lawyer.
And what happened? MC ulianza lini wakati uko yani na umri gani?
Mimi MC ulianza nikiwa niko chuo.
Chuo.
Wakati niko chuo niliingiwa na hii hamu ya kuwa mtangazaji wa TV, wa radio.
Mm.
Na nakumbuka nilishiriki auditions nyingi sana ili nipate opportunity ya kuwa mtangazaji.
Mm. Mm.
Unakwenda kwenye kituo cha TV ama radio unafanya auditions, unakuta kuna watu kama 2000 hivi wamekuja kwenye auditions.
Mm. Mm.
Back in the days it was a really big deal.
Mm.
Alafu unaingia top 10.
Wow.
Lakini mwisho wa siku wanataka mtu mmoja.
Mm.
So kama ukiweza kuingia kwenye top 10 kwenye audition kama mbili tatu,
Mm.
unakosa nafasi afu hakuna mtu anayekuvuta. Kwa hiyo nikaona ni kwamba nina uwezo, lakini just a matter of hakuna mtu ambaye anaweza kutoa pale kupeleka kwamba njoo mdogo na kitu, mama njoo tukutrain, njoo na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
You see?
Mhm.
Yeah, so nikaona kabisa kwamba mimi nafasi ya kuwa
Mm.
mtangazaji naikosa, lakini uwezo ninao.
Mm.
Ndipo ambapo nilipoanza kwenda kwenye masherehe. Nikienda kwenye masherehe nikimsindikiza mamangu.
Mm. Mm.
Naona jamaa kama wanatangaza wale.
Mm.
Alafu na siku wanalipwa, okay. Sasa nimekosa, kwa nini sijaribu huku?
Mhm.
Nikaanza kutengeneza interest. Miaka ya mwanzoni mwa 2010.
Mm.
Nikaanza kutengeneza interest ya kutaka kuwa mshereheshaji.
Mchoreshaji.
2009, 2010.
Mm.
Kwa nikaanza kufuatilia, nakumbuka nilikuwa naenda nachukua mpaka
Mm.
CD kipindi kile.
Mm.
CDs kwa wapiga picha, kama kuna CD ambazo nimeshesha muda wake nimtoe nikae niziangalie tu.
Mm.
Kwa nikajifunza naangalia MC wengi, nikaanza kuingia kwenye makumbi mengi.
Mm.
Naangalia jinsi MC wanavyo host.
Mhm.
This time ilikuwa ukinialika kwenda kwenye shughuli, mtazamo ni kwenda kumwangalia MC.
Mm. Mm.
Nikajikuta nimejifunza kwa MC wengi sana na nikaona hii kitu hii naweza nikaishi nayo.
Mm. Okay.
Kwa nikaanza kuvolunteer kwenye shughuli ndogo ndogo za nyumbani, za familia.
Mm.
Ndio hivyo. Unajua uzuri za familia zinakuja, lakini kuna watu wanatoka nje ya familia wanaona performance.
Mpaka hapo ulipofika. Watakuona lazima.
Yes. Yeah.
Mm.
Sasa safari kaanzia hapo.
Okay. Kwa hiyo kwenye kazi ya MC hivi kuna uingiliano wowote na mambo ya catering? Ama ushawahi kufanya kazi ya MC alafu chakula kikawa kibaya?
Bahati mbaya au nzuri, nikiwa ukumbini waga sili.
Mm. Mm. Ah.
Yep.
Ni kwa vile ukila unapoteza ile energy ama?
No, yani hiyo najaribu kufanya research lakini imeshatokea, imeshakuwa kama tabia.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa ukumbini nakuja nimeshashiba.
Mm. Mhm.
Alafu ile time ya kula is not my thing.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yes. Kwa hiyo ni feedback ni za watu wengine tu kwamba chakula ni kizuri, chakula ni kibaya.
Mm.
Yes, kwa sababu mimi siwezi yani kukaa hivi kama mgeni mwalikwa, hiyo time siioni.
Mm. Kwanza ule muda unatoka wapi? Yani mpaka ukae ushike sahani ya.
Kwa hiyo muda unatoka wapi? You see? Yani sio like unakopa mtu unakopa, sio kama unakosa muda.
Mm.
Kwa sababu kama ukiamba ule muda wa kula MC unakopa umerelax tu.
Mm. Mm.
Sawa, lakini mimi kukaa naona kama sio kweli hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi waga kidogo imenipita hivi, imepita hivi.
Ah, okay. Mm.
Yeah.
Na ina uwiano yoyote, yani inaweza ika affect kazi yako ya MC, mfano chakula kikiwa kibaya au haina uwiano, mapambo, catering.
Well, kwa mfano chakula, kama kusema chakula mara nyingi time.
Mm. Mm.
Watu wanafanya makosa.
Oh yeah. Mm.
Una audience ya watu 500.
Mm.
Unaweka buffet moja labda.
Mhm.
Wale watu wapite kwenye ile buffet moja wale.
Mm.
Kwa hiyo badala ya kuweka buffet nne, sawa, kwa hiyo utakuta badala ya kutumia nusu saa tumalize kula,
Mm. Mm. Mhm. Mm.
inaweza kutumika masaa 2 ambako ni sherehe nzima ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa umeharibu shughuli yako. Hapo chakula inaweza kikani affect mimi kwenye shughuli automatically, yani automatically.
Mm.
Au mimi nishamaliza program zote, Mtu wa chakula bado yeye bado haja set up zake.
Mm.
Kwa hiyo unakuta like hakuna kingine cha kufanya, unasubiri chakula tu. That's very bad.
Na uwaga mnaongea kabla, yani you guys meet before the event ama mnakutana pale kwenye event?
Mara nyingi tunakutana ukumbini na tunafanya mawasiliano tu bwana, kama chakula tayari nawaleta watu. Kwa hiyo
Kwa hamna uwiano ule nje kabla ya sherehe. Hakuna uwiano kabisa.
hapana, hapana.
Na ili uwe MC lazima uwe na elimu fulani, kwa sababu najua kuna muda utakuwa MC wa watu wazungu, MC wa watu wakubwa. Yani lazima mtu ili kuwa perfect MC awe na elimu fulani.
Well, elimu ya public speaking ni muhimu sana.
Okay.
Elimu ya public speaking ni muhimu sababu unakutana na watu aina tofauti tofauti, wa kaliba tofauti tofauti. Lazima ujue ku address audience ile kulingana na jinsi ambavyo knowledge ambayo unayo. Kwa kama ukiwa una knowledge enough, unaangukia pua.
Okay. Mpaka hapo ulipofika, najua kuna changamoto nyingi umezipitia na umejua kuzipiga, yani na zimekufikisha mpaka hapo ulipo. Kuna vijana pale wanakutizama, fans wako wa Twende Jikoni, wanataka kujua mawili matatu, yani anataka kuwa kama wewe, afanye nini, yani kitu gani aweze kukiweka vizuri ili aweze kuwa perfect ama aweze kufika kama ulivyofika wewe.
Yeah.
Maana sasa hivi MC Gara B ni kitu kingine.
Thank you. Hizi kazi bwana zinataka uaminifu.
Okay.
Cha kwanza uaminifu, kwa sababu ukija unakupata jina kubwa, demand inakuwa ni kubwa, kila mtu anakuwa anatamani
Fanya kazi na wewe.
kufanya kazi na wewe. Kwa sababu usipokuwa mwaminifu unapotea kwenye soko. Moja. Mbili, ubunifu. Ubunifu ambao utakuwa unafanya unataka nawe pia uwe current kidogo kulingana na mazingira na situation ambayo upo. Kwa unaweza kufanya ubunifu, kumbe ubunifu wa kimiaka hiyo, watu washavuka huko siku nyingi. Wewe unasema unafanya ubunifu.
Yeah. Uende na teknolojia sasa hivi.
Unataka uende na teknolojia, uende na wakati.
Yeah.
Unaweza kufanya ubunifu na kitu unakuwa ni kituko. Sawa? Kwa hiyo utakuwa very smart in whatever you're doing in front of the people there.
Okay.
Sawa. Kwa ubunifu. Na kitu kingine ni kwamba you should be ubunifu ndo creativity, si ndio? Yes, lakini kitu kingine unatakiwa uwe, yani unachapa kazi. Sio hutaki uvivu. Unatakiwa unachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukiwa mwaminifu, ukiwa mbunifu na ukiwa hard working, utakuwa vizuri kwa sababu utakuwa ukumbini the way unavyofanya, una perform fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
How do you handle social media negativity? Sababu najua negativity ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
I don't know, nowadays it's like not my issue anymore.
Ah, okay.
It's like I'm getting used to it. Mimi nimeshafika time kwamba na post, nikipost comment sio shida zangu. Mimi content yangu naona imekaa vizuri, naipeleka mjini. So long as ninayo ruhusa ya mteja, napeleka. Sawa. Kwa hiyo comment, mtu atakaye comment kule, nikipata time nikipita nikiona labda nikipata time nikipitia nikaona kuna comment ambayo sio nzuri, na block mtu, sababu kuna mtu mwingine unaweza kukutana na comment nyingine unaona kabisa huyu mtu labda ushamuona kwenye post nyingine, namfutilia mbali.
Okay. Hivi una shule ambayo inafundisha MC?
Of course yes.
Ah, okay.
I have now.
Na ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ni miaka 4. It's not a shule per se. Ni kama ka platform.
Platform.
Yes, it is a platform ambayo mimi nachofanya ni kuwaleta wale watu ambao wana wish kuingia kwenye game, kwenye industry, na mimi nachofanya ni kwamba nawapa zile basics kwamba you want to be in the game, basi you have to do this and this and this and this.
Okay.
Na waga nafanyaga seasonal.
Ufike hapo.
Yes, kwa nafanya kama nakuwa na training pamoja na mentorship kama miezi miwili hivi.
Okay.
Yes, nafanyaga like twice a year. Yes, no, once a year, sorry, once a year. Lakini demand inavyokwenda nataka nifanye twice a year.
Once a year.
Na sio tu twice a year kwa sababu naona wengine wanasema kwamba ni iko Dar es Salaam peke yake, kwa hiyo nafikiria pia kwanza kutembea na mikoani. Demand ni kubwa sana. Platform inaitwa Upskill.
Upskill, okay.
Upskill na Gara B, yes. So nakuja kuna Upskill pale.
Oh, okay. Hongera sana. Sio nije na mimi hapo.
Asante sana. Karibu sana. Vijana wengi sana wapo na wanafanya vizuri. I'm so proud of it.
Ah,
Kwa na watoto wengi na Gara B wengi wa kike na wa kiume huko. Wako wanasumbua sana mtaani.
wanakutambulisha vizuri kabisa.
Yes.
Tunajua tuko kwenye msimu wa sherehe ama msimu wa harusi December. How do you handle the pressure? Yani najua utakuwa unapata invites nyingi za kufanya MC and everything. Yani what's your process ili mpaka mtu akubook and everything?
Well, Kwanza mteja unaweza ukanicheki kuangalia availability. Kwa sababu tufanye kazi kwanza na availability.
Okay.
Yeah, am I available to events? Kwa hiyo ukinikuta napatikana ndio maongezi yanaanza.
Okay.
Kuhusiana na maokoto, sawa, kuhusiana na arrangement and all that. Sawa. Yes, kwa maana hiyo mimi kwanza unanicheki kama niko available na kawaida lazima ufanye reservation. Reservation lazima utangulize percent kidogo ya malipo ambayo ndio tumezungumza. Kwa hiyo reservation ni kwamba kesho zaidi ukinipigia nimejaa.
Okay. Ah, okay. Na hivi MC na DJ inakuwa ni kitu kimoja, pack moja ikialikwa kwenye harusi?
As for me, tuko pamoja. Kwa wengine inaweza kuwa tofauti, lakini mimi ni pamoja.
Tuko pamoja. Okay, na una choose mziki according to preference ya yule customer ambaye unaenda kumfanyia sherehe.
Most definitely. Yeah.
Okay, kwa ukialikwa kwenye sherehe za Kiislamu ni nyimbo za kaswida.
Kaswida kama zote. Za salamu aleikum zinakuwa nyingi. Salamu aleikum. Salamu aleikum.
Hivi ni kazi gani ambayo ushawahi kuifanya ndio ikawa ndo mojawapo ya kukuinua wewe, yani uliona kabisa imekuinua from this stage to stage kubwa?
Wale zipo kazi nyingi ambazo nazifanya ambazo umeona ndio zinakwenda zinazidiana, eh? Na mpaka kesho nitafanya kazi ambayo itakwenda itaniinua.
Itakuinua zaidi.
Yani kwamba itazidi kunitambulisha zaidi. Kwa hiyo mwanzoni mwanzoni kweli kuna kazi moja ambayo ilikuwa ni ipi? Yes. Ilikuwa ni kazi sasa watu wenyewe sio maarufu, lakini ni shughuli ambayo ilienda sana kwa sababu ilienda mpaka Nigeria, wapi. The video went viral. Na ilinifanya mpaka nika introduce session fulani inaitwa Come Closer Session. Wengi wanaita first dance, si ndio? Mimi naitaga Come Closer Session.
Come closer session.
Yeah, so as bride and groom they come close to each other and do their thing, you see. So those guys did came close. Umeona walikuja wali come close kweli.
No, okay.
Sawa? Wali come close na waka come close. Yaani pale kilichoendelea ni kwamba tungewazimia hata wale mabwana.
Mambo yangeishia hapo.
Mambo yalikuwa yani, so ile ilienda sana kwa sababu I remember those guys kissed like nobody's watching, like nobody's there.
Okay.
So ikaenda sana Nigeria huko, it was ilikuwa ni mwaka mzima inatembea yani.
Wow.
Bado mtu akiibua tena ni ipo. Sasa ukiangalia pale ni GARA B. So GARA B is like everywhere. Kwa hiyo mpaka kesho ikiwaambia maharusi kuna come close session, umeanza wimbo gani unajua kabisa. So first dance it's a come close session.
Come close session. Na kuna kazi yote ushawahi kufanya customer wako labda akakudhulumu, hakukumalizia hela yako. Unajua zile?
Yeah. Ishanitokea.
Ni mara nyingi ama ni mara chache sana?
Mara chache. Na hii inatokana na trust ambayo wakati mwingine unakuwa nao na mteja. Sawa. Kwa mteja yule ambaye anakuaminisha kabisa kwamba bwana huyu ni my guy. Tena anakuja hapo mwanzoni na kulagalaga, unajua kabisa unajua kabisa mtu wangu. Kwanza mpaka sambaa zaidi unakuwa ni shughuli kama mkoani. Usafiri mkoani. Unakuwa unafanya kule naye ameshatumia magharama mengi. Sasa mpaka unafika time hapa tuulizane basi, usijali bwana, usijali, usijali. Unaweza kazi, unataka urudi tena dawa ufanye kazi nyingine, hauwezi kuendelea tena kudai. Yeye amekuwa Mswahili hajakupa hela yako. Provided una ticket ya ndege na unataka uwahi tena, huwezi kukaa tena udai. Inabidi urush uje, kama atakuwa msalaba atakutumia.
Uje.
Kwa hiyo imetokea mpaka sasa hivi mtu kuna huyo jamaa mpaka sasa hivi hajanitumia. Alafu na hela nyingi sana amebaki nazo. Yes, very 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 disappointing.
Very disappointing.
Yeah, very disappointing.
And how is the bargaining power unaokutana nayo?
Bargaining power as in?
Maana unajua sisi ni Watanzania, utakuja na price yako, atakuja atakushusha yani, au bargaining power yani yako ikoje? Like watu huwa ukiwapa ile price standard yako wanakushusha zaidi ama wengine wanakubaliana na price?
Nafikiri kwa jinsi ambavyo tumefika ni kwamba people understanding.
Okay.
Ni kwamba tu mtu anataka kujua price. Kwa whether he or she is in or not.
Ah, okay.
Na it's less than that. Standard iko hivi. Kwa hiyo you're in, you're in. You're not hivyo. Nampa terms pale tunaishi nazo. Yeah.
Kwa sasa tuko kwenye msimu wa 5 wa Mr. Right. Tunauzungumziaje huu msimu? Season 5.
I can't wait sababu kupata nafasi ya kuangalia stage. The season is different from all the seasons ambazo zimeshapita. Yeah. Na tayari from hizi prior preparation ambazo tumezifanya, you can tell kwamba kaa kutulia, sababu ndo msimu wenyewe unasema kaa kutulia. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unavyoniuliza hapo kaa kutulia, kwa sababu Yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha, ni makubwa zaidi.
Yanafurahisha, yeah, makubwa zaidi. So mimi I can't wait kwa kupanda kwa ile stage na kwanza zile blingi blingi za kutengeneza ma connection. By the way, are you dating? Are you in a relationship? Are you married or something?
I think we have to keep that
Come on, girl.
as a close something.
Edi. Wewe dada umeolewa?
Na mimi sijaolewa.
Hujaolewa? Are you seeing somebody?
Tuishie tu hapa kwa leo.
Kavi tumpandishe kwenye stage hivi. No? Upande Mr. Right pale. Hatuja kupata Mr. That.
Kabisa hamjai kupata mtoto wetu wa Kiislamu pale mbele.
Hatuja kupata Mr. Wanakuja lakini sio Mr. That.
Na ni wale tu ah?
Sio wale wa ajabu ajabu, yes. Na vitu tukipata mtu kama wewe itakuwa ni kitu fulani hivi kipya.
Ah.
So karibu sana.
Sijui niseme asante.
Utakuja, eh? I can't wait to see. Oh my gosh, I feel like crying.
Okay.
She's coming. Anakuja.
Tanzania kuna makabila mengi sana na najua unaalikwa kwenye sherehe za makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo unafanya research kwanza, unaenda au wewe tayari umeshasomea makabila mengi, unajua ngoma zao and everything?
Mimi na experience ya miaka zaidi ya 10 sasa hivi kwenye game, unajua eh? So kwa kwenye game kwa muda wote huo ni kwamba nakutana na makabila mengi wa ambazo zina tamaduni tofauti tofauti, zina huka, kaliba, sawa. Kwa hiyo mimi nakuwa nawajua kwa uzuri kabisa. Sababu nakutana na Wachaga. Kwa mfano mimi naambia nakutana na Wachaga. Kwa hiyo unajua shughuli hiyo inataka utumie nguvu kwa kupata vibe. Sababu Mchaga yuko na kitu pale, yuko na pombe, alafu mpe aje acheze aisee. Aha. Sawa. Na ngoma ya Wachaga ni yani haina vitu vingi. Ila unaambia shughuli ni ya Ongoni, ya Pogoro, Wahaya. Najua hii vibe. Yaani leo patachimbika. Ah, au shughuli watu wa pwani hao kama Wazaramo, watu wa ukae wale.
Kabisa, yani hapa.
Mwana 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 we. Hatari. So mimi najua na nafahamu kabisa yani. Kwa hiyo hakuna research ambayo natoka ni nani zaidi kwa sababu tayari na uzoefu. Natumia uzoefu huo kuishi nao wateja wangu.
Okay. Tukipita kwenye pale Instagram ya MC Gara B ama social media yoyote ambayo unayo, tunaona yako ni inazidi kupanda. Kwanza tukupe congratulations on that, eh?
Thank you, thank you.
Alafu
Na 2 million followers sasa hivi.
that's a very big audience. Na ukija kuangalia wengi sana huwa wana
Nafikiri ndo MC ambaye na followers wengi so far. Yeah.
so far, yeah. Sasa ukiangalia MC wengi wana stuck ama wengine wanashindwa ama wengine yani unajua kuna ukija kwenye wale wasomi wanakuambia growth, eh? Wengine wako tu pale pale, yani wengine zinaanguka accounts zao. Wewe unafikiri, I mean, unaweza ukatuelezea like how do you handle your social media?
Well, kwanza kuna kitu inaitwa consistency.
Oh yeah.
Nafikiri that should be the key in whatever somebody is doing. Sawa, consistency.
Yeah.
Kwa kama kuna kitu ambacho unakipenda, una passion nacho, hauwezi kukiacha kikapotea, utakipambania tu, ambayo ndo consistency itakuwepo, si ndio? Na pengine unazidi kuwa bora as time went by. So kuja kwangu mimi nilianza kuwa kwenye social networks kitambo, tokea Facebook enzi hizo, tokea BBM, unajua BBM? BlackBerry. Yes, ulikuwa unakumbuka pin yako? So way back on social media. So kuja kwenye Instagram huko, kwenye TikTok, naona na ndo pia ndo fanbase yangu kubwa ipo. Sawa, kuna wengine wanamjua MC Gara B kupitia hizi social networks. Before mambo yalikuwa mengi, nimempa mtu awe na handle. Sasa unakuta kuna tofauti. Ninachopost mimi, the caption ambayo nitaiweka ina tofauti na wewe nikikupa uniwekee.
Yeah.
Kwa hiyo kuna test fulani hivi yule mlaji wangu anakuwa anaikosa. And kweli nimekaa mwenyewe. Kwa hiyo it's just a matter of nikaa nikiwa idle. Yes, napeleka vitu.
Ah, okay.
Kuna kwa content ambayo naipeleka, najua kabisa kwamba sababu ndio sometimes content is tunazi create. You create the content then unaipandisha mwenyewe. Sasa unapoipandisha maana yake hata the caption, the engagement inakuja kutokana na kwamba kitu ambacho umekipeleka ni wewe mwenyewe umekiandaa, ni wewe mwenyewe umekiunda, umekipeleka na una intend kifanye nini kule unapokipeleka. Yeah.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji wa Twende Jikoni, fans wako uwapendao wanaokutizama.
Ambao naangalia Twende Jikoni wale.
Okay.
Yes, jamani, mimi nashukuru sana kwa support kwa sababu I'm sure wanaangalia hichi kipindi, mashabiki zangu wapo na wapo ambao wananisupport kwa moja au nyingine. Yes, Gara B nafanya vitu vingi na wamekuwa wakinisupport since way back. And niwaambie tu kwamba waendelee ku keep up na Gara B kwa sababu Kuna mengi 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 yanakuja ambayo hawaja revealed bado. Yes, huyu Gara B ambao unamuona hivi sasa. Should I say right now?
I think we need to keep it.
Of course we should keep it. So mimi nashukuru kwa support na waendelee kunifuatilia na kunisupport kwa vitu vingine ambavyo vinakuja, na wao wenyewe pia wana ndoto zao, wana vitu vyao, waendelee kuvipambania. Consistency is the key. Yeah, kaeni hapo.
Consistency is the key. Chakula umekionaje cha Twende Jikoni leo?
Kama nani weka hapa?
Nitakufungia.
Kama umeshiba weka hapa.
Nitakufungia. Mpaka sasa tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo cha Twende Jikoni. Tulikuwa na MC Gara B.
Got what? Big kubwa.
Na ulikuwa na mimi Chef Z, na kama ilivyo ada yetu nimevalishwa na Stara Corner, yuko pale Magomeni kanisani. Basi hatuna la ziada la kusema zaidi ya karibuni chakula. Bye bye.
No more talking. We are eating.